Haleluya! Mimi ni mama, mimi ni mpishi, mimi ni mwanamke niliyookoka na mimi ni mjasiriamali. Mimi nipo ndani ya WWK. WWK wamenifikia familia yangu, wamekutana na mambo machungu na matamu. WWK wameniwezesha, nimeweza kwenda kwenye makongamano, nimekutana na watu wengi, nimejifunza mambo mengi. Ndani ya WWK kuna vipindi vizuri, kuna maombi ya kukawia. Nimekaa pale, nimemuona Mungu. Kwenye WWK kuna ujasiriamali mwingi, kuna kujifunza mambo mengi. Wewe mwanamke uko wapi? Karibu WWK.
Mwangalieni Bwana, mwangalieni Bwana. Mimi ni binti ambaye ninashiriki WWK. Kwa nini ninashiriki? Kwa sababu ni binti anayependa kujifunza. Ninajifunza masomo mengi kupitia chama cha WWK, ikiwemo masomo ya ujasiriamali, uchumi, lakini kumjua Mungu kwa kina. Ninajifunza pia kujiandaa kuwa mama bora wa kesho, mwanamke mtiifu kwa mumewe kesho, mwanamke atakayeweza kulea familia na watoto katika misingi ya kuikulia imani. Wewe binti mwenzangu wa Gen Z, unasubiri nini? Karibu WWK.
Haleluya, haleluya kanisa. Mimi ni mama, mimi ni mke, mimi ni mkulima, mimi ni mfanyakazi wa taasisi ya serikali, lakini mimi ni mwanachama katika WWK. WWK ni chama kizuri sana, kinakufundisha neno la Mungu, kinakufundisha kuomba, kinakupa marafiki, unaelewa vitu vingi. Wewe kama mfanyakazi mwenzangu uko wapi? Jiunge na WWK, hutajutia.
Haleluya, haleluya kanisa, tumwangalie Bwana kama linavyosema neno. Mimi ni mama, mimi ni bibi, mimi nafundisha watoto, ninafundisha watoto hapa Sunday School, lakini na maeneo yetu unayoishi. Lakini mimi ni mwanachama wa WWK. Nisikilize, unaweza ukaniambia teacher, acha kuniambia hivyo, mimi nina chama changu kizuri. Una vyama mbalimbali, kuna vyama hivi na hivi na vile na vile ambavyo vinakuletea manufaa, lakini chama cha WWK ni chama. Nisikilize nikupe habari. Hiki chama nimejifunza mengi. Mimi nimesoma katika kitabu juu ya Abigail, mama mmoja alitokea kwenye WWK. Sasa huyu mwanamke alisimamisha ugomvi, ulikuwa ugomvi mkubwa sana, lakini mama huyu alisimama akanyamazisha ugomvi. Ni nani? Ni mwanamke. Hiyo ni moja. Dorcas alifanya mambo makubwa sana katika Biblia. Biblia inasema kwamba alikuwa akishonea watoto wadogo na watu wengi nini nguo. Kwa mantiki hiyo akapata nafasi ya kukumbukwa. Nilisoma hii ikanivutia. Mimi siachi WWK. Kama uko mwanamke ambaye uko hapo, uje WWK siku ya Alhamisi na kukaribisha. Mungu awabariki na awabariki.
Bwana asifiwe. Mimi ni mama wa mke mmoja na mama mpishi, lakini WWK imenifundisha kujiamini. Napopita katika mambo magumu, nakumbuka neno linasemaje. Napopita katika changamoto mbalimbali, nako hapo pia najua kumtegemea Mungu, kwa sababu tumefundishwa semina za ndoa kujitegemea, kumsimamia Mungu. Roho unamwita Roho Mtakatifu anakusaidia katika yale mambo unayoyapitia, na katika hayo nimemwona Mungu. Mungu awabariki.
Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Mimi ni mama, mimi ni mwanamke. Najivunia kuwa WWK. WWK imenilea toka nikiwa binti mdogo na sasa ni mtu mzima. Nimeolewa hapa, Nimepata watoto hapa. Ninakushauri ewe mwanamke wa WWK, usipende kuwa mvivu wa kuhudhuria WWK. Kuna mengi ya kujifunza, namna ya kulea familia, namna ya kulea watoto wetu. Ninakushauri mwanamke wa WWK, karibu WWK.
Mwangalieni Bwana. Mwangalieni Bwana. Mimi ni mama, mimi ni mjasiriamali. Niko mbele yenu, nimeokoka na mpenda Yesu. Haleluya. Na kushauri ewe mama ulioko huku upande wa kanisa, karibu kujiunga WWK. WWK inatujenga wamama kukaa imara katika maisha ya familia, kujua kuomba, kuhudhuria vipindi mbalimbali vinavyoendeshwa katika vikundi vyetu vya WWK. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mama ulioko huku, changamka kwa Yesu. Changamka, WWK inakuhitaji wewe ili kujenga kanisa, ili kulitegemeza nyumba ya Bwana na ili kujenga nyumba imara inayomtumikia Bwana.
Haleluya. Mimi ni binti, mimi ni mfanyakazi katika sekta binafsi, mimi ni mjasiriamali, lakini pia hayo yote hayanizuii kuwa mwanachama bora wa WWK. WWK imenisaidia kuwa binti bora, imenisaidia kuwa kiongozi, imenisaidia kuwa mama bora ajaye, lakini zaidi sana kuwa mke bora ajaye. Na kushauri wewe binti, ukitaka kuwa bora katika eneo lolote, jitahidi uwe mwanachama bora katika WWK. Barikiwe.
Haleluya. Haleluya. Amina. Mimi ni mzee wa kanisa, mimi ni mtumishi wa serikali, mimi ni mweka hazina wa kanisa, lakini bado nahudhuria chama. Unajua huwezi kufanya kitu ambacho hakina faida kwako, si ndio? Chama hiki kina faida. Unajua mimi ninaishi na mwanaume hajaokoka na ana cheo. Ana cheo. Wewe mwenyewe anasema naweza mimi nikapiga simu mahala popote pale nikakubarika. Na mimi nikasema na mimi naweza kupiga simu mahala popote kwa mchungaji nikakubarika. Lakini kinachofanya ni nini? Ni maombi. Katika chama kwanza kinatujenga ushirika. Tunakuwa washirika, tunapendana, tunasaidiana, tunakuwa attractive. Tunakuwa sijui attractive kwa Kiswahili kirahisi. Ndio, tunavutiana. Yaani ni kitu kama vile sumaku ukiweka kwenye chuma, sinavuta. Na sisi kwenye chama ndivyo tunavyokuwa. Ninakushauri hata kama una kazi za aje, mara nyingi kwenye chama mwenyekiti utusamehe. Tunakuja tunajikuta tuko watatu, tuko wanne, tunajitia moyo sisi ndio Mungu aliyotukusudia, lakini tumekusudiwa wote. Mungu atusaidie tuhudhurie vizuri kwenye chama. Pale ambako unaona una nafasi, njoo. Kuna maombi mazuri, kuna kuombeana, kuna kusaidiana. Hata huwezi kukuta wewe mimi ninaumwa wewe usije. Siwezi kusikia kwenye chama fulani anaumwa usije. Kwa hiki chama tukijenge, hata vile vyama vya duniani wanajengana hivyo hivyo. Sasa cha kwetu si ni bora zaidi? Mungu awabariki.
Mwangalieni Bwana. Amina. Mimi ni mama mjane. WWK imenifanyia mambo mengi mazuri sana. Kiasi kwanza imenitoa kwenye ule upweke kwa maombi yao na mafundisho wanayokuelekeza na kwa kukutia moyo. Kwa hiyo mimi nawashauri wamama wajane walioko huku na wamama wengine wanaopenda kukaa tu nyumbani bila kuja kwenye WWK, tunaombeni mje kwenye chama. Kwenye chama kuna mambo mazuri kuliko huko mitaani. Karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi pia ni mwanachama wa WWK. Majina yangu naitwa Mrs. Sylvia Phineas. Mimi ni mfanyakazi wa benki. Ratiba yangu wakati mwingine si nzuri sana, lakini Mungu anaponipa neema ninashiriki kikamilifu. Bwana asifiwe. Kwa naomba nikutie moyo wewe ambaye unaona ratiba yako imebana sana, bado una nafasi ya kumtumikia Mungu. Chama mimi kimenisaidia mambo mengi sana. Kwanza kukua kiroho na imani yangu kuconnect kwamba hata kama nimebanwa, lakini kuna namna lazima nitafute namna ya kuja kwenye chama na kushiriki.
Bwana asifiwe. Kwenye chama tunajifunza mambo mengi sana. Mimi amenijenga kiroho. Nilikuja hapa nikiwa binti mdogo sana, nimepata watoto hapa hapa na nimeweza kujenga watoto wangu kiroho na wanapenda kuja kanisani. Lakini elimu hiyo niliipata hapa kanisani kwenye chama. Bwana asifiwe. Tunakuwa na makongamano, tunakuwa na muda wa mikesha. Wakati mwingine inawezekana siku ya kawaida umebanwa, lakini huwezi kufanya kazi mpaka usiku saa nyingine. Njoo kwenye mikesha. Njoo tunajifunza, kuna masomo mengine unayapata hapa hapa. Kwa mimi imenisaidia kwenye ndoa yangu, imenisaidia hata kazini kwangu wakati mwingine namna ya kuweza kumanage vitu. Bwana asifiwe. Na sina mpango wa kutoka. Najifunza mambo mengi kila kukicha. Kwa hiyo unaniona nilivyo bora hapa, hata kusimama hivi ujasiri wa kuongea wakati mwingine naupata hapa hapa kanisani. Bwana asifiwe. Kwa nakutia moyo mwanamke ambaye unapata simamaje mbele za watu. Hapa kanisani pana kila kitu. Njoo kwenye chama. Njoo kwenye chama. Kuna watu walikuwa hawajui kuhubiri, lakini kwenye chama wamejua kuhubiri. Wanasimama hapa, wanamtukuza Bwana Yesu. Hata wewe unaweza. Bwana asifiwe. Kwa karibuni sana kwenye chama chetu ambacho kinafanyika kila Alhamis kuanzia saa 10 jioni mpaka saa 12 jioni. Lakini tunapotangaza mikesha wanawake, naomba mje. Bwana asifiwe. Usiseme watasema sije, mbona nimeonekana ghafla. Wewe hata kesho njoo. Bwana asifiwe. Hujachelewa. Mungu na awabariki sana. Basi baada ya kusikia shuhuda kutoka kwa wanawake, tumeandaa taarifa fupi ya kukielezea chama cha WWK kimetoka wapi na kilianzia wapi. Bwana asifiwe. Kwa nitasoma tu kwa ufupi. Historia ya WWK. Kwa wale ambao hawafahamu kirefu cha WWK, kirefu chake ni wanawake watumishi wa Kristo. Chama cha huduma ya wanawake kilianzishwa mwaka 1925 katika kanisa la Assemblies of God huko Marekani. Mama mmoja jina lake alikuwa anaitwa Elta Calhoun alikuwa na maono ya kazi ambayo wanawake wanaweza kumfanyia Mungu, na alianzisha chama cha kwanza kanisani kwake huko Houston, Texas. So wanawake hawa walianza kumtumikia Mungu kwa kazi ya mikono yao pamoja na maombi, na walifanya kazi ya mikono kwa ajili ya shabaha ya kueneza Injili na kuwasaidia wachungaji kuanzisha makanisa mapya na kueneza Injili sehemu mpya. So hapa Tanzania chama kilianzishwa na missionary ambaye alikuwa anaitwa Mary Beggs mwaka 1965. Na baada ya muda mfupi Mary Beggs aliondoka nchini na jukumu lake likachukuliwa na Mama Marilyn Ford ambaye ndiyo alikiweka chama hiki kwenye mfumo na kukiimarisha kwa kutoa mwongozo wa kwanza wa chama. Wakati huo kanisa lilikuwa likiongozwa na missionary ambaye alikuwa anaitwa Glenn Ford. Kwa hiyo Mungu akakibariki chama kati ya mwaka 1965 mpaka mwaka 1967 ambapo matawi 14 yalianzishwa. Matawi maana yake ni makanisa, na kupelekea kufanyika kwa mkutano mkuu wa kwanza wa wanawake ambao ulifanyika Itende, Mbeya mwaka 1967. Wakati ule chama kiliitwa Wanawake wa Kristo. Hadi mwaka 1993 jina lilibadilishwa na kuwa Wanawake Watumishi wa Kristo, ambao maana yake ndio hiyo WWK. Mwaka 1967 Mchungaji Emmanuel Lazaro alichaguliwa kuwa askofu mkuu wa kwanza Mtanzania, na mwaka huo huo Mama Linda aliteuliwa na uongozi wa kanisa kuwa msaidizi na makamu, na ndiye aliyekuwa mkurugenzi mkuu. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza mkurugenzi mkuu wa WWK aliitwa Mama Linda. Na mwaka 1973 Mama Linda Kimaro aliteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa kwanza Mtanzania, na kuanzia hapo wake wa wakuu wa missionary wakawa ndio washauri kwa vipindi vyao. Na ilipofika mwaka 1992 askofu mkuu Reverend Ranwell Mwenisongole alichaguliwa kuliongoza kanisa na alimteua mchungaji Mrs. Lydia Theobald Materu kuwa mkurugenzi mkuu na Karen Hansen aliendelea kuwa mshauri missionary. Kuanzia wakati huo iliamriwa kuwa mke wa askofu mkuu atakuwa ndio mshauri wa idara taifa. Kwa sababu hiyo Mrs. Irene Mwenisongole alifanyika mshauri mkuu wa kwanza wa idara Mtanzania. Na ilipofika mwaka 2008 mchungaji Dr. Barnabas Mtokambali alichaguliwa kuwa askofu mkuu wa awamu ya tatu ya kanisa, na ndipo Mrs. Faraja Hamuli akateuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa WWK taifa. Kwenye katiba yetu sisi idara ya WWK tuna katiba, tuna mwongozo ambao unatuongoza namna ya kuendesha chama kwenye makanisa yetu.
Kwa hiyo kuna kipengele ambacho kinazungumzia urasimishaji wa idara ya WWK. Kwa hiyo idara ya wanawake ukisoma kwenye ile mwongozo imeanzishwa kwa mujibu wa ibara ya 20 sehemu ya 7 ya katiba ya Tanzania Assemblies of God. Hivyo kutokana na msingi huo, idara ya wanawake imeandaa taratibu na mwongozo wa idara ya WWK kwa msingi wa kuongoza na kusimamia shughuli zote za idara hii. Kila kanisa la TAG linapaswa kurasimisha uwepo wa idara ya WWK kwenye timu kamili ya uongozi kama ambavyo inaelekezwa kwenye katiba. Viongozi ambao mmetuona tumesimama hapa tupo kwa mujibu wa katiba. Na mke wa mchungaji kiongozi wa kanisa husika ambaye kwa hapa kwetu ni mchungaji Godlisten ndio anayewajibika kuwa mshauri ndio anayewajibika kutoa mashauri ya msingi ili kuwezesha idara kuimarika. Kalenda ya kanisa ya kila wiki inatoa nafasi ya wanawake kukutana na kufanya huduma zao za msingi. Kwa hiyo kwenye hiki kipengele sisi tuna siku yetu ambayo ni siku ya Alhamis, tunakutana kwa ajili ya chama chetu. Kwenye idara yetu kuna mambo ya msingi ambayo tunayazingatia. Cha kwanza, jina la idara. Idara yetu ya wanawake inaitwa Wanawake Watumishi wa Kristo WWK, lakini idara yetu ina andiko la idara ambalo andiko la idara hiyo linatoka kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 9 mstari wa 10a ambayo inasema, lolote mkono wako utakalolipata kulifanya lifanye kwa nguvu zako. Na idara ya wanawake ina kauli mbiu ambayo inasema wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Na mstari huu tunaupata kwenye Zaburi ya 68 mstari ule wa 11. Makao makuu ya idara ya wanawake yapo yalipo makao makuu ya TAG, yani kule Dodoma. Na idara ya wanawake ina rangi maalum ambazo inaitumia. Tuna rangi mbili, rangi nyekundu na rangi nyeupe, ambapo rangi nyekundu humaanisha kwamba damu ya Yesu imeondoa dhambi zetu, na rangi nyeupe humaanisha kwamba mioyo yetu imesafishwa kwa damu ya Yesu. Bwana asifiwe. Chama chetu cha wanawake yani WWK kina mambo makubwa matatu. Tuna dhima ya WWK, tuna kusudi na tuna maadili. Kwenye upande wa dhima ya WWK, dhima yetu inasema kwamba kuwa na wanawake wa kanisa la TAG ambao ni jeshi halisi la Bwana Yesu, waliojaa nguvu za Roho Mtakatifu, wenye kasi ya kueneza na kutegemeza Injili, ambao maisha yao na ya jamii inayowazunguka huwa bora kwa mujibu wa kanuni za kibiblia. Pia idara ya WWK ipo kwa ajili ya kuwaunganisha wanawake wote wa kanisa la TAG kitaifa na kanisa la mahali pamoja kwa kuwakuza kiroho, kuwapandikiza maono na mzigo wa kutumika na kutoa mafundisho yatakayowezesha wanawake katika kanisa ili kutimiza agizo kuu la kutenda na kutoa mali zao. Kwenye upande wa kusudi, idara ya wanawake tuna makusudi yafuatayo. Ya kwanza, kusudi la kwanza ni kuiletea nyumba baraka kwa kuwa mke bora katika familia. Kusudi la pili la WWK ni kuliletea kanisa baraka kwa kushiriki huduma zote zinazohusu kanisa la mahali pamoja na kutoa fungu la 10 na michango yote ya kanisa kwa uaminifu. Kusudi la tatu, kumletea mchungaji na familia yake baraka kwa kumwombea mchungaji na familia yake pamoja na kuwasaidia katika mahitaji mengine. Kusudi jingine ni kukiletea kijiji au mtaa au eneo baraka kwa kushiriki huduma zote za kijamii na kuonesha upendo wa kweli kimaneno na kimatendo. Kusudi jingine ni kuliletea taifa na ulimwengu baraka. Na kusudi la mwisho ni kutekeleza mpango mkakati wa kanisa. Bwana asifiwe. WWK tuna maadili ambayo yanatuongoza. Yafuatayo ndio maadili ya WWK. Ya kwanza ni uaminifu katika Biblia kwa kuishi mafundisho yake. Maadili mengine tulionao ni kuwajibika kijamii, tukidhihirisha upendo na haki ya Mungu katika maneno na matendo. Kufanya pamoja kama timu na kuwa na mahusiano mema baina yetu na watu wengine. Maadili mengine ni kuvuna kimkakati. Nyingine ni kuwawezesha viongozi, na maadili mengine ni kukua kimkakati, na ya mwisho ni utawala wa fedha unaowajibika. WWK ina muundo wa uongozi na muundo umegawanyika mara nne. Tuna uongozi wa WWK ngazi ya taifa, na tuna uongozi ngazi ya jimbo, tuna uongozi ngazi ya sehemu, na tuna uongozi wa tawi, maana yake hapa kanisani. Kwa hiyo katika ngazi ya taifa tuna mkurugenzi mkuu ambaye anaitwa Faraja Songela.
Ana makamu wake anaitwa Neema Mboma, tuna katibu wetu ambaye anaitwa Beatrice Molel na mtunza hazina anaitwa Tabita Benki. Kwa hiyo ni general kuhusiana na WWK. Lakini kwa hapa kanisani kwetu WWK ilianzaje? Kwenye kanisa letu la mahali pamoja, chama chetu kilianzishwa miaka mingi iliyopita, na baadhi ya wakurugenzi ambao waliweza kuongoza chama hiki ni Mrs. Verediana Mkaka, Mrs. Edina Mushi, Mrs. Janet Panja, Mrs. Siana Ndosi, na kwa sasa chama chetu kinaongozwa na mkurugenzi wetu Mrs. Linet Sungura ambaye alipokea uongozi huu mnamo mwaka 2021 akiwa chini ya mchungaji kiongozi, mchungaji wetu Elingarami Munisi. Na chama chetu huwa kinakuwa na mkutano kwa juma mara moja, kila Alhamis kuanzia saa 10 kamili jioni hadi saa 12 jioni. Washiriki wa chama hiki ni wanawake wote pamoja na mabinti ambao wanaabudu kwenye kanisa letu hili la Tabernacle of Glory. Kwa mambo ambayo tunayafanya kwenye chama hiki yanazingatia dhima, kusudi na maadili yaliyowekwa kama msingi wa kukiimarisha na kutoa mwongozo kwa kila mwanachama. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama ambavyo tuliweza kutambulishwa viongozi wetu hapa, kwa ujumla chama chetu kina viongozi 9, 7 ambao tumeweza kuwafahamu hapa ambao walitambulishwa na wawili ambao ni mama wachungaji, na mama wachungaji wawili ambao ni mchungaji wetu Mchungaji Godlizen pamoja na Mrs. Sheila. Lakini pia chama chetu kina mlezi na mshauri. Kwa chama hiki kinalelewa chini ya ushauri wa mchungaji Godlizen Munisi ambaye ni mama mchungaji kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sifa za mwanachama ili ujiunge chama chetu. Bwana asifiwe. Mwanachama ni mwanamke yoyote au binti yoyote yule ambaye ni muumini wa kanisa letu. Kwa hivyo tunawakaribisha wanawake na mabinti. Bwana asifiwe. Usiseme mpaka nisubiri kuolewa. Tumewasikia hapa mabinti, si ndio eh? Kwa hiyo huko uliko usisubiri ndoa, wewe njoo, ndoa utaipata hapa hapa kwenye chama. Mungu na awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mambo ambayo tunayafanya, baadhi tumeyasikia hapa wanawake wakiyasema. Tunakuwa na ibada na mafundisho ya neno la Mungu, tunakuwa na makambi ya maombi, tunakuwa na maombi ya kufunga na kuombea kanisa, familia na ajenda mbalimbali ambazo zinakuwa zinajiri. Na tunakuwa na makongamano ya wanawake kutoka makanisa mbalimbali kupitia uongozi wa section, jimbo na taifa. Lakini pia tunafanya ushuhudiaji wa nyumba kwa nyumba na kuhubiri neno la Kristo. Na kingine huwa tunakuwa na sherehe ya kusherehekea sikukuu yetu. Tunakuwa na kilele cha sikukuu ya wanawake. Kama hivi leo tumeweza kusherehekea sikukuu yetu. Bwana asifiwe. Lakini pia tunawategemeza wachungaji wetu. Bwana asifiwe. Jukumu letu kubwa sana pia ni kuwategemeza wachungaji wetu. Lakini pia tunawatembelea wagonjwa, wafio, wahitaji na wenye shida mbalimbali pindi tunapopata taarifa. Na hii tunatoa rai jamani, mwanachama unaposikia habari za ndugu wa milele humu ndani, usisite kutoa taarifa kwa mapema. Bwana asifiwe. Tumeona watu wanavyotoa shuhuda hapo, walikuwa wanatiwa moyo kwa sababu chama kiliwafikia. Bwana asifiwe. Lakini pia tunatoa elimu ya maarifa ya jamii kama vile ujasiriamali, hizo elimu tunazitoa. Tunajifunza pia afya ya mwili, tunajifunza pia elimu juu ya ardhi, tunajifunza elimu na maisha kwa ujumla kulingana na uhitaji ambao unapendekezwa na wanachama. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama tulivyotangulia kusema, kila mwaka chama chetu huwa kinakuwa na kilele cha maadhimisho ya sikukuu ya wanawake, na huwa tunakuwa na neno la mwaka ambalo linatuongoza. Kwa mwaka huu neno ambalo linatuongoza linatoka kwenye kitabu cha Isaya 45 mstari wa 22 ambalo linasema, niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Mwisho kabisa, sisi idara ya wanawake tunawakaribisha wanawake wote na mabinti kujiunga katika chama chetu cha wanawake ambacho hufanyika kila Alhamis kuanzia saa 10 jioni mpaka saa 12. Kwa hiyo karibuni tujumuike kwa pamoja kumjua Kristo na kumtangaza, kwa sababu wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Kwa hiyo karibuni tufanyike baraka shambani mwa Bwana. Mungu na wabariki sana kwa kutusikiliza. Basi kwa muda huu ninaomba nimkaribishe mwenyekiti ili aweze